Siku moja ukapata management, ungehitaji kupiga collab yako ya kwanza na msanii yupi hapa kwetu Tanzania?
Tanzania. Yani ile kwamba management pub imekuja. Cha kwanza mimi huwa na ndoto kufanya ngoma, yani kazi na Mbosso Khan. Yes, yani Mbosso Khan ndio naweza nikasema ni mtu ambaye kwangu mimi Tanzania nasema anajua kuimba. Yeah, sijui kwa mtu mwingine lakini mimi kwangu Yes.
Mbosso Khan.
Mbosso Khan anajua.
Hivi ni kitu gani ambacho kilichokushawishi mpaka ukamkubali Mbosso Khan kuliko wasanii wengine?
Mbosso Khan anaimba. Yaani wewe mwenyewe kwanza hapo unavyoongea na wewe. Yaani kabisa kwanza unapotaja hilo jina, wewe mwenyewe unajua kazi yake. Zinasikika kazi zake. Yaani kuna ile kwamba ametoka Wasafi. Lakini yani kutoka kwake Wasafi alifanya kama muda kidogo hajaachia ngoma, alikuwa anaandaa EP. Lakini mashabiki walianza kuongea wakasema, vipi Mbosso, mbona umetuacha kwenye yani ile, yani mashabiki wanamtamani, wanatamani kusikia kitu kutoka kwake kipya. Yani hivyo tu, yani kwanza anajua.